Imekuwa vigumu sana kuelewa hatima yangu, sio kwa sababu ya ufinyu wa akili zangu au upofu wa mboni zangu. Hapana, yawezekana hata masikio nayo pia yamekuwa yakiwaza sana kwa kile yanachokisikia. Lakini moja kati ya mawazo yangu mawili ni itakuwaje kama moyo wangu utaacha mwili wake na kwenda kuingia kwenye mwili wa mtu mwingine? Kiufupi nitakuwa nimepeleka mwili mateka tu, huku Mr. Moyo ndio akiwa mateka mkuu. Wazo langu la pili ni kuhusu hatua mbili nilizopiga. Je, ni hatua salama? Angalia, nimeambiwa nikiongeza hatua moja tu nazama na sitoweza kuonekana tena. Bado sijafahamu usahihi wa hatua zangu, kama tayari nimeshapiga hatua mbili na mguu tayari uko juu, ina maana nikikanyaga tu itakuwa ni hatua ya tatu. Swali ambalo hata mtu wa swali hukosa majibu ni je, endapo nitakanyaga nyuma haitohesabika kama hatua ya tatu? Na kama nitakanyaga mbele pia haitohesabika kama hatua ya tatu? Inaniwia vigumu sana kwa sababu bado sijafahamu mtu anayehesabia hatua hizi anazingatia vitu gani. Basi tusahau kuhusu hilo. Vipi kuhusu shimo kubwa zuri lenye kupendeza na kuvutia lililopo mbele yangu? Endapo nitatumbukia itakuwaje? Sasa nimefahamu kumbe kuingia sio tatizo, lakini tatizo inaweza ikawa kutoka. Na je, kama ikitokea nimeingia halafu mwenye shimo asitambue kwamba nimeingia kwenye shimo lake, basi kutakuwa na kilio cha kusaga ufizi kwa sisi ambao meno yetu tayari yalishasagwa mara baada ya kupiga ile hatua ya tatu. Wakati mwingine natamani kuwa kama nyuki, lakini ya nyuki hayafurahishi hata kidogo, labda kwa sababu sikufahamu nini chanzo cha haya yote. Ni katika bustani moja kubwa ambayo ilikuwa imesheheni kila aina ya maua. Tukiangalia juu ya yale maua tunakutana na nyuki mmoja ambaye alikuwa akirukaruka juu ya yale maua. Alitumia wiki mbili kutafuta ua moja tu aina ya rozi, lakini alikuwa miongoni mwa yale maua mengi yaliyokuwa yakipatikana kwenye ile bustani. Akaamua kupumzika ili apate nguvu na kujiandaa kuondoka pale kutafuta bustani nyingine. Alienda katikati ya ile bustani na kisha akapumzika. Jua likafunikwa na giza na kisha usiku ukaingia. Alitumia usiku wote pale kupumzika. Akiwa anashtuka alihisi harufu ya ua ambalo alikuwa akilitafuta, kwa sababu kilikuwa bado hapajapambazuka vizuri. Ikabidi asubiri hadi papambazuke ndipo aone ile harufu ya ua ilikuwa inatokea maeneo gani. Asubuhi ilipofika alitazama huku na kule asilione lile ua, na ile harufu ya ua aina ya rozi ikampa matumaini mapya na akajikuta anabakia eneo lile. Alichokifanya ni kuanza kumwaga maji kuzunguka eneo lile. Baada ya siku tatu kupita, kuna sehemu ilionekana kuna ua limechipua. Alipoisogelea ile sehemu na kuangalia, aligundua kwamba ndio ua ambalo alikuwa akilitafuta siku zote. Basi aliendelea kulimwagilia lile ua kila siku, huku akilichukulia uangalizi wa hali ya juu sana ili lisiweze kuzurika na kitu chochote. Hatimaye likakua, likastawi na mwisho likachanua. Ndoto yangu imetimia, alijisemea nyuki. Mara baada ya hayo yote, nyuki aliondoka kwenye ile bustani akiwa na imani ipo siku atarudi tena kwenye ile bustani. Siku nyingi zilikuwa zimepita. Leo hii nyuki anarudi tena kwenye ua la rozi, lakini anakuta mambo yamebadilika sana. Siku zote alikuwa anatumaini kwamba ipo siku atatengeneza asali kutumia ua lile, kwa kuwa lilikuwa ni ua ambalo alikuwa analipenda zaidi. Pamoja na mahangaiko yote ya kulitunza lile ua la rozi kutoka kuchipua, kukua, kustawi na kisha kuchanua kwake, lakini hakuwahi kabisa kutengeneza asali kupitia lile ua. Hakuwahi. Alikuwa hajawahi kabisa yule nyuki kutengeneza asali kupitia ua lile. Badala yake ni nyuki wengine tu ndio walikuwa wakitengeneza asali kupitia ua la rozi. Yule nyuki aliyekuwa amelitunza alipojaribu kutengeneza asali, lile ua alikuwa tayari kufanya vile. Na hii ndio dhoruba ambayo ilikuwa imeukumba moyo wa nyuki. Jamani, jamani, hadithi yangu inaishia hapa, alizungumza Bruno. Lakini nyuma kabisa kwenye kiti cha mwisho tunamuona binti mmoja akitokwa na machozi mara baada ya kusikiliza hadithi ya Bruno. Alikuwa analia tu. Akiwa anaondoka, Bruno alikuwa amemuona. Alianza kumfuata kule ambako alikuwa anaelekea. Bruno alimfuata yule binti, lakini hakufanikiwa kabisa kumuona. Ni miaka 3 sasa toka tuwe kwenye mahusiano na Susan. Amani, upendo, furaha, heshima pamoja na uvumilivu ndio nguzo zetu kuu. Zamani niliweza kuhofia sana kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa kuwa nilikuwa nasikia maneno mengi sana ya kuogopesha na kukatisha tamaa. Nilikuwa nasikia usaliti, nilikuwa nasikia tamaa, nilikuwa nasikia vishawishi, uongo pamoja na mateso. Ni baadhi ya mambo ambayo nilikuwa naambiwa yanaweza yakatokea pindi tu unapoingia kwenye mahusiano. Nilikuwa nasikia vile. Miaka 3 iliyopita kabla ya kuwa na mahusiano na Susan, mambo yalikuwa hivi. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kidato cha 4.
Nilienda kumtembelea bibi kijijini. Kiufupi niliyafurahia sana maisha kule kijijini. Nilifurahia sana maisha kule, na kulingana na mila pamoja na desturi, kijiji kile kila inapofika mwisho wa mwezi wa 12 walikuwa na utamaduni wa kucheza ngoma za asili kwa ajili ya kudumisha pamoja na kuenzi tamaduni zao. Ilikuwa ni siku ya utamaduni. Vikundi mbalimbali vilionyesha ustadi wao katika kucheza ngoma za asili. Niliweza kuvutiwa zaidi na kikundi cha pili kilipofika kutumbuiza, na hiyo ilikuwa ni kutokana na umahiri wao kwenye kucheza, lakini nikavutiwa zaidi na yule binti ambaye ndio alikuwa anaanzisha nyimbo na kuwaongoza wengine katika kundi lile. Hakika nilifurahi sana, nikajikuta nimebaki mdomo wazi na kumdokolea tu macho yule binti. Nilifurahi sana kumuona. Mwisho wa zile sherehe nikajitahidi sana kumtafuta yule binti pasipo mafanikio yoyote. Siku nyingi zilipita, nilikuwa naendelea kumtafuta yule binti maeneo yote ya pale pale kijijini, lakini nilikuwa sijafanikiwa kabisa kumuona. Nilikuwa sijafanikiwa kumuona. Baada ya siku nyingi kupita, siku moja nilikuwa naenda kisimani kuchota maji. Sikuweza kuamini kabisa mbele yangu kuiona sura ya yule binti. Nilikuwa napandisha kitokea mtoni, na wakati ule mimi nilikuwa natelemka, lakini kuna mwenzie alikuwa akimuita. Kuna mwenzie alikuwa anamuita Susan. Ndipo nilipogundua kwamba yule binti sasa anaitwa Susan. Wakati anageuka kuangalia kule alipokuwa akiitwa, kwa bahati mbaya alijikwaa na kuanguka, na ile maji aliyokuwa ameyabeba kwenye ndoo yakanimwagikia mimi mwili mzima. Yakanimwagikia mimi yale maji mwili mzima. Dakika mwenye kucha hapati kipele. Pamoja na kumwagiwa yale maji, lakini sikujua kabisa kama nimemwagiwa maji. Sikujua kabisa kama nimemwagiwa. Sikuwa nimejua kabisa kama nimeloa maji. Samahani kaka, aliniambia Susan huku akiwa anaokota ndoo yake. Hakuna tatizo, usijali Susan, nilimjibu huku nikiwa naonyesha sura yenye tabasamu. Umefahamu vipi jina langu? Aliweza kuniuliza Susan. Nimekufahamu toka ile siku ya utamaduni. Oh, sawa. Wewe hapa ni mgeni eh? Ndio, mimi sio mwenyeji wa hapa. Sawa, karibu. Alizungumza vile na kisha akaondoka. Bruno anasema kwamba hisia ni kama tiara, pindi inaporushwa inaenda kutoa sehemu yoyote ile pasipo kujali nini kipo katika ile sehemu. Inaenda kutua sehemu bila kujali sehemu ile ni salama au sio salama. Tena wakati mwingine pia inaweza kutua sehemu ambayo ulikuwa ufikiri kabisa kama inaweza kutua. Hivyo ndivyo hisia zilivyo. Nilimfuatilia kwa siri ili niweze kufahamu mahali alipokuwa anaishi. Mara baada ya kufahamu nyumbani kwao, taratibu nikaanza kutengeneza ukaribu na Susan. Yalikuwa ni jambo rahisi sana, lakini sikuweza kabisa kukata tamaa. Yalikuwa jambo rahisi kabisa mimi kuwa rafiki wa Susan. Sikuweza kukata tamaa, na ilifika wakati kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga ndivyo ukaribu wetu ulivyozidi kuongezeka. Lakini pia Bruno anatuambia kwamba panapo njia mbili zinazoelekea sehemu moja, basi tegemea kufika, lakini usitegemee kufika kama hujafanya jitihada zitakazokuwezesha kufika. Wakati mwingine nilikuwa najiuliza kipi kinachofuata baada ya urafiki wangu na Susan. Yawezekana kuna kitu ambacho kitafuata kwa marafiki wawili wa jinsia mbili tofauti zaidi ya mapenzi, mara tu pale watakapoamua kukatisha urafiki wao. Ni kwenye kidimbwi kidogo sana Bruno alijikuta anazama na Susan na kubakia mle. Kilikuwa ni kidimbwi cha mapenzi, ni kidimbwi ambacho alizama bila kufahamu kingeweza kuwa na dhoruba kubwa sana siku za mbele. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu mpya itwayo Dhoruba ya Moyo. Kumbuka mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Deogratias Frank Haule, na anayepatikana kwa simu nambari 0742 52 81 13, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Tunapatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63.